Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Nimeweza kukuletea video ambayo Juma Lokole bwana kaweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram akijaribu kuichambua harusi ya mwanadada Hamisa Mobetto na kusema kwamba kila kitu kilikuwa on point. Kila kitu kilikuwa perfect. Kuanzia shughuli yenyewe, wahusika, waandaaji wa shughuli, walio hosti pia, na akampongeza pia Zamaradi Mketema kwamba amejitahidi kwa uwezo wake kwa sababu shughuli ameipeleka katika ratiba ambayo iko fit, kiachilia mbali na swala zima la watu kulalamika kwamba video zilikuwa hazina quality, lakini mapambo, ratiba alivyoipangilia, kila kitu kilikuwa safi kabisa. Unaona bwana, so huyo ni Juma Lokole. Sasa comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli baada ya Juma Lokole bwana kuwa amezungumza hivyo, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba ila hii wiki Juma Lokole ukimnyoshea kidole anaona kama panga. Huyu akasema pia kwamba hongera sana Zamaradi Mketema, umeweza mama. By the way huyo ni Mashalavu. Akasema kwamba kisigino, akasema kwamba few unatafuta tu mapungufu. By the way kuna sehemu ambayo Juma Lokole amesema kwamba kulikuwa na sehemu Hamisa ni kama alikanyaga ardhi, kwa hivyo kisigino kikawa cheusi, wakashindwa kuificha ile chapchap. Huyu akasema kwamba Juma amefanana sana na Eni Ologu, anasema sijui. Akasema pia kwamba Juma Lokole bwana, wewe ndio umefanya harusi hii ikatrend zaidi, maana ulipambania sana hadi raha. Huyu akasema pia kwamba ukweli usemwe, anasema tunataka video quality. Anasema kwamba shughuli zetu, kwenye shughuli zetu, anasema shughuli ya Hamisa ilikuwa pambe sana, yani 10 over 10, ila imeharibiwa na kamera za Zamaradi Mketema. Anasema najua Juma Lokole unampenda, unapenda kumkingia kifua Zamaradi Mketema, ila ukweli ni kwamba alizingua sana, yani matangazo yalikuwa yana stuck na anaonesha ukungu. Yani kifupi ni kwamba kwenye level za live, Zamaradi Mketema wakaze buti, bado quality yao ni mbovu sana. Kubali makosa asikutume au msafishe, maana tunajua always waga anapenda kuonekana perfect, ila ukweli lazima usemwe. Kwa sababu kwamba Juma oanene na Karima Story mzae muendeleze legacy. Yakasa pia kwamba kitu kimoja mimi nakupenda Juma Lokole, hauna baya, yani umeitrendisha harusi yetu mpaka raha. Kwa sababu kwamba wewe ulitudanganya umepewa mwaliko, kumbe na wewe uliishia tu kuona ndoa Insta kama sisi, ila Juma Lokole bwana. Huyu akaja akasema kwamba wedding reception bado ndugu yangu, sherehe haijaisha. Tarehe 19 ndo mwaliko wa Juma Lokole. Huyu akasema kwamba Zamaradi aboreshe kamera zake maana ni za hovyo kweli kweli. Kwa sababu kwamba huyu Zama mtoe hapo kwanza na kamera zake za ukungu. Yakasema pia kwamba huna hulijualo, Zamaradi Mketema kaharibu harusi ya Hamisa. Yakasema kwamba yote kwa yote ya huyu akaja akasema pia kwamba upewe tangazo la Colgate, meno yako yanapendeza hadi kwenye giza. Kwa sababu kwamba eti kisigino kilikuwa cheusi. Kama kuna upande umehusika kuibrandi hii harusi. Anasema God bless you Mr. Handsome. Kwa sababu kwamba Juma tuachie walda wetu. Anasema kwamba anataka unataka waukae tubakieje lakini. Yakasema pia kwamba kama uko sowi Kajala, Paula Elizabeth Michael, kwamba mbona waga uko sowi kuhusu Kajala Paula Elizabeth Michael aka Lulu. Yakasema pia kwamba tuko na wewe sambamba mpaka mwisho wa pumzi yako Juma Lokole. Juma Zama kaweza nini kwa mfano, kwa sababu kaharibu harusi. Huyu akaja akasema pia kwamba unapita barabarani unaona gari imepakiwa, kumbe mtu anatoa shukurani za dhati. Huyu akasema pia kwamba najua haituhusu, ila mwenzenu nimenunua TV.
Akasema pia kwamba kumbe una macho ya zamani. Akasema pia kwamba kama umesikiliza mpaka aliposema kisigino cheusi tujuana hapa. Akasema kwamba Juma ongea haraka haraka bwana, nataka kuzima data nilale. Akasema kwamba shukrani sana Lokole kwa pongezi na dua na iwe heri zaidi. Anasema kwamba kwetu sote katika mapambano, kwamba iwe heri zaidi kwetu sote mapambano yetu ya kila siku. Hongera sana kwa Madam Zamaradi Mketema na wengine. Yakasema pia kwamba kaka, kwenye kundi la wanafiki mimi sipo. Yakasema pia kwamba anasemaje my baby Juma Lokole, Juma na sauti ipo juu sana mzee. Akasema kwamba Kiingereza kwamba Kiingereza linakaaje vizuri bwana. Sasa kwamba Juma Lokole nakupenda bure, uko very real. Yakasema pia kwamba Juma safi sana, upewe kazi BBC. Yakasema pia kwamba halafu sio Haziziki ni AZIZ KI. Phew. Yakasema pia kwamba ukweli usemwe, nataka kumshukuru sana Bwana Yesu. Nadhani kila mmoja aliomba kwa dini yake kipindi cha kwanza Hamisa tunasikia kwamba anasema nadhani kila mmoja aliomba kwa dini yake kipindi cha kwanza Hamisa tunasikia kamuingilia Zari na akashika ujauzito. Niliumia sana nikasema why Hamisa akafanya hivyo, lakini jamani watu wanakosea, maisha lazima yaendelee. Baada ya maneno kuwa mengi sana ya kumsema kuhusu DNA na vitu kama hivyo, niliumia sana. Ndipo niliposema sawa, Mungu anaweza. Mungu anasema ameandika ujumbe mrefu, nimepopotea ambapo nilikuwa napasoma. Anasema kwamba nakashika ujauzito, niliumia sana nikasema why Hamisa akafanya hivyo, lakini jamani watu wanakosea, maisha lazima endelee. Baada ya maneno kuwa mengi sana kumsema kuhusu DNA na vitu kama hivyo, niliumia sana, ndipo nikasema sawa, Mungu anaweza kuwa alikukosea, lakini jamani haya anaoyapitia ni too much. Ndipo nilipoanza kumuombea rasmi na nikasema huyu aje aolewe, kwamba aje aolewe, watu at least wapumzike. Anasema niliposikia anaolewa na nimeona live, nikasema Bwana Yesu asifiwe. Nachomwombea sasa ni kutunza ndoa yake. Amin.